Ni tangazia hapa pia taarifa nyingine, msikilizaji umeweza kumsikia hapa kwa marefu zaidi ndugu yangu Twalibu hapa akielezea, zungumza kidogo hapa kuhusiana na taarifa ya majirani zetu pale Kenya. Alafu sasa ulikuwa umeniambia nikukumbushe unipe pattern za ugonjwa
Pattern. Yeah. Sasa hili nje ule ugonjwa wa chanjo.
ugonjwa wa chanjo ambao tulikuwa tumezungumza jana, chanjo ya ugonjwa.
Yes, ugonjwa, I mean chanjo, ule ugonjwa. Chanjo hiyo.
Sasa ile kwa hiyo ile ndugu yangu haina haja ya kuuliza tunachanja watu chanje.
Ya ile kwani Kenya wamefanya imekuwa lazima.
Hiyo research ilifanyikia wapi mpaka kupata
Umeulizaje ndugu yangu?
Research iliyofanyika.
hiyo research iliyofanyika mpaka kupata hiyo
Ah, oh, kulikuwa kuna mradi kabisa walitoa by the way.
imefanyika Kenya au nje ya Kenya?
Nadhani ni ilikuwa ni nje ya Kenya for the long time. Kwa muda mrefu sana walikuwa wanafanya tafiti za tiba, akishazipata ana survive kwenye damu kwa supply ya blood ya damu
Kwa hiyo inakuja kuzungumziwa kwetu. Yaani kinachonishtua hapo ni kuwa research zinafanyika nje ya Afrika, afu practice zinakuja kufanyika ndani.
ya kupasa inakuja kufanyikia kwetu. Hata nilikuwa nakwambia sasa.
Kwa hiyo sasa manake nini? Kwamba wapo mbele ya muda sana au ni nchi za majaribio?
Means sisi, yaani nachojiuliza sasa
Nchi za majaribio.
kwamba Afrika magonjwa mengi yanapatikana Afrika kuliko out world,
Tunapigwa test.
Manake huku sisi ndo tunaumwa sana. Ama kama tuumwi sana basi sisi ndo tunapenda sana hiyo michezo.
Wenyewe wanasingiziaga sijui tropical diseases.
kwamba wenzetu wanajiita first world, si ndio?
Sisi tunapenda sana hiyo michezo.
Dunia ya kwanza
Tunapenda michezo, kwamba hao wenyewe hawana hayo maradhi.
yaliwaathiri, waliweza kwenye elimu ya kuzuia na prevention. Unajua shida inakujaje? Kwa mfano kama mnakumbuka kuna kipindi fulani hivi allocation ya fedha za ukimwi, za research na kila kitu za AIDS, kipindi cha hayati Magufuli alizitoa ile siku ya ukimwi duniani, zile fedha zikanunua vitanda.
AIDS,
Unaelewa, unaona hiyo kitu ni kwamba instead of kukaa hapa tukutane siku uwanjani, siku kukaa hapa kutumia bajeti yote hii bilioni ngapi, kanunueni vitanda kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo it means
Alafu nyie hapa nyewe ndo yani tusikae.
tusikae kwa sababu tunapoteza fedha bure. Misallocation of funds ni kitu ambacho imekumba sana hizi kampeni za magonjwa makubwa duniani, ikiwemo magonjwa ya ukimwi. Kipindi fulani cha NGO zakati zinatamba, zilikuwa zinakuja fedha za research, fedha za kujaribu za kutoa elimu. Nakumbuka kuna concept moja ilitaga maneno sana ya ugonjwa wa malaria kwenye industry ya Bongo Flava kama nakumbuka. The same thing ni ile ile kwamba kipindi tangu kipindi hiko, kwa sababu ukimwi ni miaka 80 81 exactly ndio ilianza sana watu kusema sasa ni HIV and AIDS. Hapo tayari kuna mataifa mengine duniani especially wenzetu waliwakumba sana. Mpaka ile tamasha ambalo liliwapa maarufu bendi ya Freddie Mercury na bendi yake walifanya tamasha kwenye World Aid ile, walifanyia Uingereza pale. Kabungi moja tamasha kwa kuchangisha fedha kwa ajili ya awareness ya ukimwi. Freddie Mercury alikuja kufariki pia, alipata HIV and AIDS. Freddie Mercury Mzanzibari by the way. Bendi kule ya bendi ya Queens alikuwa ni lead singer pale nchini Uingereza, maarufu na jindani mkubwa, lakini ukimwi alipata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kipindi hicho sana ugonjwa wa miaka 90 mkono umepamba moto. Wenzetu wakaja wakajua kwamba tukifanya moja mbili tatu kwenye prevention tunafanikiwa. Tukiweza kucontrol maambukizi. Then tunapo control maambukizi hizi namba tunazipunguza. Maambukizi mapya yasije yapungue. Tanzania kuna kipindi mpaka takwimu zimechokotolewa siku hizi kama nakumbuka. Kila mwaka kuna aina zinabaki tu za wanaongoza, lakini wapya na wa zamani.
Njombe hapo ndo
Kwa kipindi kila siku maambukizi yanaongezeka, maambukizi mapya. Sasa shida ya magonjwa kama haya ya kuambukizana hivi, kuna kila ugonjwa na namna yake. Lakini cha kwanza kabisa ni kuzuia ule ugonjwa usisambae. Kipindupindu, zuia kwanza. Prevent, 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 then cure. Kwenye ugonjwa sasa huu wa ukimwi kwenye bara la Afrika, watu walipiga hela kaka. Watu walikula hela. Ikafika hatua sasa hadi watu kupata hivyo vitu ilikuwa ni tatizo. Kupata hizo fedha za research, kupata fedha za prevention ilikuwa tabu. Wasiwasi wangu kama wako kwamba research wamefanya kule kweli ni ugonjwa global unafanana, kila mtu anaumwa the same, dalili ziko the same, haijalishi ni mzungu nani nani, lakini deployment ya kwanza inakuja Afrika na mataifa tunapokea tu. Kwa nini hatu develop vya kwetu, kujifunza vya kwetu? Tunarudi kule kule tujamwaga tu kufanya mambo yetu. Yaani tuko busy kufanya mambo mengine ambayo hata make sense. Kuwa na madaktari ambao wabobezi ambao watakuwa na lab zao hapo wanafanya research wenyewe hapa hapa. Kwa sababu ugonjwa wa maambukizi makubwa yanaonekana kwenye bara la Afrika. Inabidi wale madokta sometimes ndio kule waje huku kuchunguza kufanya research. Kwa ugonjwa tunao sisi wa kwetu wenyewe na kufanyia tafiti wala hatutaki, tunasubiria. Tunasubiria tuletewe kinga, tunasubiria tuletewe chanjo, tunasubiria tuletewe jinsi ya kujikinga, na tukuletewe pia lazima bahati mbaya tunakula. Sio bahati mbaya, tunakula tunakusudi.
Kwa hiyo tunafanya vitu vice versa, baadaye vinakuja kutuathiri. Pattern kivipi?
Mm.
Nje ya box kabisa sasa. Kwenye conspiracy theory.
Mm.
Ile taifa kubwa lile lina base pale.
Kwenye?
Lile taifa kubwa lina base za kijeshi pale. Si ndio?
Okay. Mm.
Upande wa pili kuna mmoja mwa sponsor reli. Huyu wa huku, huyu ndio unapochelewa kuzama. Mashariki huyu.
Mhm.
Ni mashariki ya mbali. Ni east. East ni mashariki, east ni mashariki, si ndio?
Mm, ndio mashariki ndio mbali eh.
Mashariki ya mbali. Si ndio? Ni hao ana reli pale.
Mm. Mm. Mhm.
Vide Vladimir Putin, yeye pale tayari kashachukua watu.
Mm.
Anao kuna interest za watu ziko pale.
Mhm.
Lakini sasa hizi interest angalia, story ya kupokea wale jamaa kutoka kule, wakimbizi kutoka kwenye taifa lile, ikabidi jirani angalia nitawapokea mimi.
Mm. Mm.
Kuna oda za ajabu ajabu zinakuja.
Mkawapokea wakimbizi wa China waje huku. Mm.
Kuna oda za ajabu zinakuja kuja kama malipo ya kitu fulani, lakini malipo yenyewe yanakuja kwa njia ya msaada, kwa sababu ulimesa hapa, tusafishie hapa, lakini huu ni msaada, nakupa mkono wa mbele mmoja uko nyuma. Kwa hiyo kuna question mark kuhusu hizi chanjo pia. Kuna kipindi hapa Marie Stopes waliwahi kupigwa ban hapa Tanzania kwa sababu ya masuala ya abortion.
Mm. Mm.
Kuna mataifa yanaamini abortion ni haki. Kuna mataifa mengine hatuamini kuhusu abortion, hatuamini chochote kuhusu abortion. Sababu haipo. Yaani hatujafikia level ya kusema ni haki ya mtu, yaani hiyo discussion level kwamba ukae na jopo la watu tuanze kuulizana hapa, jamani, swala la kutoa mimba ni haki ya mwanamke ama sio haki ya mwanamke? Kutoa mimba iwe haki kwamba mwanamke akijisikia ataenda kutoa.
Mm.
Hatujafikia ile society yetu haijafika level hiyo ya kujadili vitu nyeti kama hivyo vya kutoana uhai na ukatili wa kiasi.
Mm.
Wenzetu wao wanaita advanced society. Kwa wamesoma sawa, wanajua vitu vingi.
Sio shida hiyo.
Yaani wamefikiria sana, sasa wanasema hivi, kwani mtu kutoa mimba siwe haki tu? Wamesoma hao.
Wakaona sio shida.
Ndio taifa la kwanza duniani wana akili. Ndio wamediscuss.
Wao wakaona sio shida.
Waje mna sio shida.
Eh.
Hapa poa. Mtu akitaka kutoa mimba afanye anapotaka.
Mm.
Hivi sawa, ndio hatufanani jinsia, lakini si upendo. Kwani unavyompenda mke wako, unakutolea na mfano kabisa, unavyompenda mkeo.
Wasomi hao.
Kasoma huyo, ana PhD.
Mm.
Ni the same kama tunavyompenda mkeo, huku kumpenda wa kiume mwenzake ama wa kike mwenzake.
Mm.
Wasomi wakaenda, wanakuambia mtoto akizaliwa usimpe jina la kike wala kiume. Usimpe jina, mwache atachagua mwenyewe wakati anakuwa. Mtoto wa kiume akizaliwa wa kike, kwenye malezi yake usimfunge na jina tukamwita Juma.
Mm.
Kama hataki kuitwa Juma, kama hajifeel kama yeye ni Juma.
Mm.
Sio, unanielewa wasomi wanapofikiria hapo tu kwenye ulimwengu wa wasomi wanapowaza. Kama hajihisi kuitwa Hawa, japokuwa ni wa kike. Kwa hiyo usimpe jina, usimwite Juma wala usimpe jina lolote, wala usimpe jinsia.
Eh.
Hata ukimwita usimwite mtoto wa kiume, mpe tu majina mazuri mazuri, mwanangu, kijana wangu.
Mm. Mm.
Yaani hivyo, hata kijana yake usiitumie kwa sababu kijana pia anapagua. Umwache yeye anapokuwa. Sasa yeye anapokuwa atasema, nataka kuwa Juma, nataka kuwa Hawa.
Anachagua si
Ndio wasomi wanavyowaza hivyo. Kwamba sasa mtoto ukizaliwa, yaani ndio nikafikiria sana. Hivi kwa nini huyu anataka kuwa wa kiume? Mbona kama anataka kuwa wa kike? Ngoja kwanza nimwache, atachagua mwenyewe. Atachagua lini sasa?
Eh.
Anamsubiri akue. Wakati anamfundisha vitu vingine.
Mm.
Na wakishakuwa wakubwa, kuna mmoja anajisikia yeye sio aitwe, yani yeye sio, huwezi kumuita kwenye umoja. Yaani tuvumiliane hapo kwa wasomi. Kwamba huwezi kumuita wewe. I mean, huwezi, yaani yeye sio ajiiti mimi, ajiita sisi, yeye anajiita sisi na wao.
Anatakiwa aitwe nani?
Them and they. Anajiidentify hivyo. Yaani sio he au she. Jinsi ndio ya kiume na ya kike, si ndio?
Na kike. Mm. Mm.
Sasa nakwambia kiume na kike hizo ni pronouns, ni maneno. Mimi sijisikii kama he, najisikia kama him. Niite him.
Mm.
Hapo sasa mtu anajiita kwenye nafsi ya tatu.
Mm.
Umoja, si wingi. Kwa wakikua pia wenyewe wasomi walipofikiria kwamba yani kwenye kutenda kwenye maisha kufikiria kwa wingi. Unaweza kukutana mtu akamwita wewe, akakwambia safi, ndio kuniita wewe. Yaani kwamba au ukamwita mtu nyie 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 nyie, yuko peke yake. Nyie na jalali uko na wenzako wangapi? Sasa ndio wasomi walivyoanza, jamii yao wanaendesha kwa staili hiyo. Jamii ambayo ukienda kununua bunduki sio umeenda kununua jojo hapa Bongo, kama uko stendi mwasi wako la siku ya daladala. Naomba whistle ya 200 hapo. Kwa hiyo naomba bunduki ya 10,000 hiyo.
Mm.
Wasomi. Sio, unanielewa? Kwa kila society ina rules zake. Ina tabia zake. Wenzetu hawa wasomi kidogo wamechangamka sana kuliko sisi.
Wanao hadi ile scenario kwa hawezi kuita baba, anamuita kwa jina Twalibu.
Direct.
Direct.
Ni mambo yao wanayofanya. Sasa kwa hawa majirani kuna vitu ambavyo wanafanyiwa au vinaingia.
Ila ukija kwetu sasa
Ukiangalia hii pattern kama vile kuna namna hivi order fulani hivi imetoka. It makes sense. Ni bonge moja ya risk kukubali vitu kama hivi. Of course hatupingi chanjo, hatuzipigi vita, lakini zina usalama. Yaani tujifunze kujipenda, wanasema. Jipende mwenyewe, jipende nafsi yako. Alafu unapojipenda mwenyewe, ukishafanikiwa kujipenda mwenyewe, ule upendo umhamishie mwenzako. Penda mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Wewe.
Lakini cha kwanza ni jipende. Yaani hata huo msemo wa mpende mwenzako hujaishia kwako. Haujasema tu mpende mwenzako. Mpende mwenzako kama sio kama unavyopenda kunywa maziwa au kahawa, a. Sio kama unavyopenda msosi wa mama mkwe, a. Utampendaje mwenzako kama wewe binafsi yako haujipendi?
Haujipendi.
Huwezi mpenda mwenzio. Na usipompenda mwenzio utakubali kumfanyia mwenzako kitu kibaya. Na ndio mwisho wa siku utakubali kuleta pia vitu vibaya kwa ajili ya wenzako. Kwa hiyo tujifunze kujipenda sisi wenyewe na kuuliza maswali kuhusu maslahi yetu. Inapokuwa ni sawa kwetu tukubali, inapokuwa si sawa kwetu tujifunze kusema hapana, kwa sababu matokeo ya haya matest tunachokisema wa Ronald hapa, wao wametengeneza, wao wanakuja kuleta hapa, matokeo yake huyajui nini kinakuja kutokea baadaye. Madhara yake ni makubwa, kwa sababu hawakwambii yote. Na hapo tunacheza na ma DNA, tunacheza na makinga ya mwili. Unaweza kwenda kuharibu vitu ambavyo watu kutakiwa kuvigusa au kuvichezea au kuviharibu. Kwa hiyo ni risk, ikiwork ime work out, good for everyone. Itasaidia kwa sababu pia itafanya ugonjwa watu waweze kucontrol hatimaye. Kwa sababu kinga ipo, it means kizazi kinachokuja wako safe. Sisi tumepata nacho tabu ugonjwa kwa sababu hadi kuzaliwa tulikuwa tujui kama mtu anaweza kuzaliwa nao. Ugonjwa umetusumbua kaka. Yaani mama ndo na vile virusi, alafu mtoto kumbe kwa sababu ana connection na mama na anakuja kunyonyeshwa na malezi na kila kitu baadaye, kumbe kuna namna virusi vinaweza kuingia kwenye mwili wa nani.
Na yeye pia anazaliwa nao kwa mtoto.
Sasa ogopa, ndo daktari wa kipindi hiko kwa teknolojia ile haufahamu hicho kitu. Je, mnajua mmefanikiwa, kumbe mwisho wa siku pia ugonjwa huu hata ambao hawajazaliwa wanao. Imagine bomu lilivyokuwa gumu kulitibu. Wakati matibu mnawaona watu wazima wanasema wanaopata kwa njia hii, mnakuja kukutana kesi. Yaani kwa mfano kama mwaka huu kuna watu wazima milioni labda walikuwa na maambukizi hayo. Mwakani mategemeo namba itakuwa imeshuka, lakini kumbe waliozaliwa wamezaliwa nao mmekuja kuwapima mnakuta milioni 5. Nabaki nashangaa imekuwaje? Kumbe namba zinaongezeka kwa sababu ugonjwa kwa unataka kwa namna tofauti. Tumeyajua yote haya. Kama ni kweli tumefanikiwa kupata hiyo chanjo, na kama kweli chanjo hiyo itakuwa haina madhara ambayo tuna wasiwasi na kuwa nayo, it means tumeweza ku defeat miongoni mwa magonjwa makubwa leo kwa tesa watu duniani, kama ilivyokuwa ni ugonjwa wa polio, ambapo aligundua chanjo ya polio ilibidi yeye mwenyewe ajiambukize ugonjwa alafu atumie chanjo yake mwenyewe kujitibu. Kwa ina maana alivyojidunga chanjo ile weka kuja kufanya kazi, ngome imekubali. Jamani, polio hii hapa, tukasahau ugonjwa. Marekani hamna ugonjwa wa polio. Hakuna raia yote ambaye anaumwa polio. Mara mwisho kesi ya polio sio ni mwaka gani? Na sio magonjwa hayo tu, magonjwa mengi ambayo kusumbua, surua, mpaka chanjo ya surua na rubela. Watoto wameumwa sana surua, imewasumbua kupita maelezo. Kwa surua mbaya ya mapepe. Bwana bwana. Lakini chanjo sasa mtoto safi kabisa. Na ile chanjo hata kama mama hajafanya, hajajifungua anapata. Na mtoto akijifungua chanjo vitu vinafanya kazi. Lakini pia katika haya makundi ya chanjo sio zote zinafanya kazi, na ndio maana kuna chanjo ya magonjwa yote. Vingine vinafanywa utafiti sasa. Ya Bikilembwe ama sio Bikilembwe. Kula unga wa ndere ama hatuli unga wa ndere. Sasa ni kwa Wakenya wenyewe kudiscuss na kuona tunafanyaje?
Tunachanja au hatuchanja?
Tunachanja ama hatuchanje? Kwa sababu ya Bikilembwe ili uyatoke lazima ule unga wa ndere. Sasa kama unga wa ndere hutaki kula utabaki kizani hivyo hivyo.
Wabikilembwe ndo nini hiyo? Tunamgande ndo nini? Eh?
Unga wa ndere achana Bikilembwe. Huyo bibi hatari. Unaambia kijiji kwa kioni, giza tupu. Mpaka jamani kumbe zile ndere, alafu ndere hapo zimekatazwa kulimwa. Kwa kuna uhaba wa ndere zenyewe. Kwa sababu sana ni dawa Bikilembwe. Lakini watu wakaja kusema kwamba ndere. Sasa ule unga wa ndere ukiupata ule ukiutumia ule, macho yanafunguka unaona yanaendelea. Sasa kama usipokula unga wa ndere, alafu likawa jambo la Bikilembwe.
Huyo Bikilembwe kwa wapi?
Sasa hapo unamtafuta mwekelaji Bikilembwe kama ndo Marekani, ndo mwenye chanjo, ndo Mchina, ndo utajua wewe.
Eh?
Lakini Bikilembwe lazima ujifunze kwenye haya maisha. Kuna jambo la Bikilembwe. Kama la Bikilembwe uwe tayari kula unga wa ndere. Kama hauwezi usiende kwenye jambo la Bikilembwe kwa sababu unga wa ndere usiutumie yatakushinda. Kwa hiyo kwa wenzetu pia wanatakiwa makini sana na hilo. Kwa Sababu at the end of the day ni maisha pia wananchi hapo wanapotea.
Lakini Kenya ni majirani zetu sana. Kwa kama iko kitu kipo Kenya, huenda pia kukawa kuna nafasi ama ukaribu wa kuja Tanzania.
Uwezekano upo, ni serikali kuamua tu kufanya mazungumzo.
Kwa sasa tunavyozungumzia Kenya pia naweza tukaweka na akiba kujizungumzia na sisi ikifika kwetu.
Tunao maamuzi kama ya Kenya kufanya na sio tukiweka akiba, yani sisi tukae mkao wa kusoma Kenya nini kinaendelea. Kama tunaweza kuwatuma watu wetu wa afya kwenda kule pia kuangalia na kufanya na kujua nini kinachotokea kwenye hizo chanjo, ni mapema pia kwa kushirikiana sasa, sio kwa ujasusi, kwa kushirikiana ili kujifunza na kujua okay, kumbe zinaenda hivi.
Kwa hiyo hiyo inatokea, huenda kukawa kuna mtu mmoja wa afya, aidha mwanasayansi mmoja hapo akaamua kwamba yeye akapiga chanjo alafu akaenda kukutana na mtu mwenye huo ugonjwa. Alafu baada ya muda akarudi tena kupima kwamba atakuwa ameupata ama hajaupata.
Na ndio maana trial pia kufanyika.
Kwa hiyo maanake atakuwa amejitoa kama sadaka.
Na chanjo ndio inafanyaje kazi? Chanjo ni una introduce kitu kipya, una introduce yani hicho kirusi hicho. Si ndo kwa mfano kama kirusi lese labda cha ndui, ugonjwa wa ndui, ndui ndio unasumbua. Wanachokifanya yule mdudu ndui yule unamtengeneza ambaye yupo against line, alafu unamtambulisha kwenye seli hai nyeupe zinazolinda mwili. Seli hai nyeupe zitakapompokea yule, zitampokea kama kirusi kile. Kwa sababu kirusi sio kile umeshakimodify, kitasoma zile defensive mechanisms ziko wapi na jinsi ya kufanya kiwe kisiwe active, kisiwe strong. Kwa hiyo seli hai inajifunza, ina copy kutoka kwenye ile. Kwa hiyo sasa kile kirusi adui kikiingia, ina maana seli hai tayari zipo tayari kushambulia, plus na zile wale ambao umewaingiza, ambao endelea pia kutoa taarifa zinazozalishwa kwenda kwenye seli hai nyingine. Kwa ubongo unatoa taarifa hizo, vitu vinafanywa kazi. Kwa obviously hata hiyo kwenye kutengeneza hiyo chanjo ilibidi kwanza wapate vile virusi vyenyewe vya ukimwi, wajaribu kuconvert, wavijie wavirudishe, wafanye trial. Ina maana kama lab trial imekubali, na hapo sasa watumiaga wanyama, guinea pigs. Mnyama yote ambaye anamtumia kwa ajili ya guinea pig ni mnyama ambaye anamtumia kwa ajili ya hizo experiment. Kama ilikubali, na mara nyingi sana binadamu tunamtumiaga panya. Mnyama wetu panya mweupe special. Vile vidogo vile vya kuvizalisha tunazalisha kutoka kwenye maabara ni kwa ajili ya experiments. Kwa kama ilifanya kazi kwa yule, it means pia walienda kwenye stage ya human trials. Obviously kwa binadamu walifanyia hii kwenye test. Na baada ya hapo sasa kwa wale kuingiza sokoni, it means stage zote zimepigwa tiki, inafanya kazi. Issue sasa kuja field. Field mazingira kwa tofauti kidogo. Kuna variables nyingi. Kwa mfano kama hiyo, mtu anaweza kachoma ile chanjo sasa hivi hapo hapo alipotoka. So ikamkataa, akaenda kutest. Anaenda si relax yani. Unajua akili za Afrika.
Yaani umetoka kuchoma hapa kinga ya HIV eh?
Yaani mtu anaenda kwenye kiwanda cha sungura, samahani nimetaja brand ya watu. Mtu anaenda kwenye kiwanda hiki cha pombe kali, anaambiwa hii kwenye ubao inasoma alcohol 200. Hii ni spirit pure, inaweza ikakuua. Si ndio? Lakini usiitumie. Haifai. Lakini mtu anakuambia okay, akili yake sasa inapo-click, hii sio hatari. Hii ni kwamba kumbe inafika spirit 200 alcohol.
Nikinywa nitalewa mapema.
Alcohol level 200. Alafu inaunguza, hii inabidi test. Yaani akili inaregister kama ni danger. Kwa hata kija mtaani pate modify ifike vile viwango. Bafu moja chali miguu juu. Kwa punda kile. Kwa hiyo sasa isije ikawa hivyo.
Kwa wewe ushauri wako kwa Wakenya na Watz pia, kama kitu kitafika huko miaka ya mbele kwamba ukichanja utulie kidogo.
Tulia basi, hata ifanye kazi chanjo yenyewe. Una force kwamba ndo tayari. Kweli kinga unayo, lakini pia nadhani inaenda kwa umri, sijui ni watoto pekee wanaweza kuchanjwa. Kama kuna
Na lile ni miezi 6, yani chanjo yenyewe itakuwa inadumu kwa miezi 6.
inakaa kwenye mizigo kwenye mwili. Sasa unakucheza na tarehe kama tu masuala ya ujauzito tu kalenda hajui. Mtu anachanganya namba. Miezi 6 unajua mingi. Seriously, 6 months kwa sababu ilikuwa tarehe 3 ama tarehe 4 Januari. Ile situ mama nani, sisi tulikaa vile chanja aliitupa. Ilikuwa 3 4. Tufanye tarehe 5 au tufanye 6. Kwa 6 na hii sasa, ili kuhakikisha kabisa mimi nitachoma kesho. Mtu anaongezea na siku mbele. Sasa, mchezo wa kuongeza namba mbele, itakuja siku umejikuta zile namba, ile chanjo umekaa nayo miezi 8 unajua 6. Bado tu kinga ipo. So wewe unafidia namba, ngoja niongezee ili zitoshe, niwe na uhakika zaidi. Ilikuwa 4 au 5, ngoja nifanye 6 kabisa. Ishaongezeka siku moja. Kuja kushtuka, chanjo imekaa nayo miezi 8 badala ya miezi 6. Ukienda kupima tayari unaanza kulaumu watu, product effect.
Thank you.
Kumbe hivi vitu tunavyovifanya pia nadhani hii itakuja pia kwa watu wanaofanya kazi kwenye mazingira maalum.
Ambao either yana expose sana kwenye kupata maambukizi ama wapo kwenye society ambapo, kwa sababu kuna jamii ambazo ukienda kuna matukio mengi ya ubakaji, matukio mengi ya, kuna vilabu vingi vya ulevi, matukio ya madawa ya kulevya, mazingira kama yale kufanya ngono zenu. Hatusemi ni vibaya kuwa na vilabu 60 vya pombe kwenye mtaa mmoja, lakini issue inakuja matendo yanayofanyika baada ya unaweza kuya control. Kwa hiyo ukiwa umelewa huko peke yako binafsi kufanya ngono zembe ni dakika 2 tu. Mtaa hauwezi kukufuata kwa kuzuia, Ronaldo usiende hapo. No. Sasa unaelewa unachokifanya. Pengine labda ichanjo haitaki mtu alewe sana. Kwa wale walevi kupindukia pia imewapita pengine hatujui. Na inakaa pia kwa muda. Kwa hiyo maswali ni mengi. Issue kubwa mimi ninachokiona ni kukaa kwa kujifunza. Kama unaweza kufunga kamera ya Kenya nzima, tufunge tuangalie chanjo inafanya kazi na wanavyoitumia. Then tujifunze sana. Then tuwatumie wataalamu wetu kuangalia mazingira yetu. Hii inatufaa ama tusubiri nyingine tutakayoletewa. Basi tutasubiri vitu kama hivi. Yaani vitu kama hivi ni sisi vya kuletewa hapo, sio vya kutengeneza. Kwa hiyo tutasubiria kama kuna nyingine ambayo ina potential kama kwenye COVID. Sina kumbuka. Hivi kuna mtu sisi tulikujaga na maji, dawa za maji nyingi. Changanya tangawizi, ilikuwa ni tangawizi, majani ya mapera,
Unajifukiza kujifukiza.
Majani ya papai.
majani ya papai. Huo ni mchemsho wa kunywa.
Dozi ya kunywa hiyo.
Kujifukiza, kuna majani fulani vya na chuma, kuna mti kama 40 sio 40. Yaani na samani kama watu mtakuwa. Ila walikuwa wanajifukiza, alafu akitoka kujifukiza na kuja maskani kupiga story au anatoka hivyo hivyo nje, walikuwa wanatembea na harufu fulani hivi ya asili. Unajua
Kama kutoka kwa mganga kienyeji.
kama ni vile hiyo imo, lakini kuna ile harufu ya asili msituni, ushaingia porini ukasikia harufu ya ndio nukia pori. Mijani mingi, ukoka umo umo. Asa mjani mpira ananukiaje ukiachemsha? Harufu yake changanya na majani ya maembe. Ulikuwa unachemsha pia mkorosho. Kiasi kwamba kuna watu wengine so walipata chanjo ya COVID, kuna wengine walipata dawa ya ngozi. Believe me, ule mvuke, kuna wengine walipata dawa ya ngozi, yani malengelenge yalimuisha, baraka baraka yalitoka. Kwa sababu tule sumu ule mchanganyiko. So tulitoka kule tukafanya vile, na kwa level wetu sisi tulikuja sana ile dawa ambayo itamfundishwa. Tunazungumzia chanjo ambayo inaingia kwenye mfumo wa damu, wewe una digest maji ambayo ndio kwenye figo na kukojoa. Anyway, sijui tunaunganishaje vitu vyetu vilivyotengeneza hizi. Yaani dawa inahitaji ingie kwenye damu. Wewe unaenda kuienda kwenye mfumo wa figo, uende zako chooni. Sio, unanielewa? Yaani wenzetu wanahangaika duniani kutengeneza dawa ya aina hii. Sisi tunakuja na solution kwamba wewe kunywa ni maji. Ile dawa ya Masai. Masai, nakoa kunywa. Nini kunywa? Hii kidumu kimoja, magonjwa 60. Kwa hiyo sisi ni kujifunza kutoka kwao na kuangalia inavyoenda. Tunawapenda sana Kenya, marafiki zetu, majirani zetu. Wanatushinda kwenye Kiingereza, kwenye kufikiria muda mwingine ni pagumu kidogo. Lakini tunawatakia kila la heri, chanjo huu ugonjwa na chonde chonde. Unapokuja kutumia chanjo ya virusi vya ukimwi haimaanishi wewe sasa ndio mzinifu namba moja. Kwa sababu tu ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa maambukizi yake ni kwa njia ya ngono.
Una kinga.
Kwa hiyo kujichoma hii chanjo unadhani ndio itakupa tiketi ya kufanya ngono kwa uhuru. Kuna magonjwa mengine ambayo yatakuua vibaya ya zinaa kuliko hata hili ambalo unafikiria kwamba ni gumu sana. Syphilis nadhani ndo ni kisonono, gonorrhea ndo kaswende, si ndio? Syphilis ikiwa sugu, actually ni gonorrhea, ikiwa sugu kupitiliza, inaposhindwa kutibika inakuja kuattack hadi ubongo